Timu iko tayari, timu ina hari ya hali ya juu na waliweza kusafiri kwa sababu ikumbukwe kwamba timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars inaundwa na wachezaji wengi kutoka JKT Queens. Kwa hiyo walikuwa kwenye jukumu la kitaifa kule nchini Botswana ambapo waliweza kuitoa timu ya taifa ya wanawake ya Botswana katika kinyang'anyiro cha kwenda kushiriki michezo ya Olimpiki. Kwa hiyo walipotoka kule wakaenda kuungana na wachezaji wengine watano ambao wao walisafiri tarehe 1 kutoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Ivory Coast. Kwa hiyo kikosi cha wachezaji 21 kilikuwa kiko tayari na jana waliweza kufanya mazoezi katika uwanja ambao watautumia katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo wachezaji wote wako sawasawa, wako timamu na benchi la ufundi kwa kweli liliweza kupata muda mwingi kuweza kufuatilia michezo ya Mamelodi Sundowns. Wote tunafahamu kwamba michezo hii au michuano hii ni mara ya tatu sasa inakwenda. Mara ya kwanza ambapo ilichezwa na timu ya Mamelodi Sundowns ndio walikuwa mabingwa, na kwa mara ya pili Mamelodi Sundowns hao waliweza kufika hatua ya fainali na kutolewa na ile timu ya Asfa ya Morocco na kuweza kuishia wakiwa washindi wa pili. Kwa hiyo wao ni wazoefu katika mashindano haya. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba JKT Queens wanakwenda kukutana na timu ngumu, lakini kwa kuwa ni mabingwa wa CECAFA na wanawakilisha ukanda wa CECAFA, basi kule tunakutana na mabingwa watupu. Kwa hiyo JKT Queens wamejipanga kuhakikisha kwamba wanashindana na hawashiriki.
Sasa umegusia hapa timu za taifa na namna ambavyo hasa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ambavyo JKT na mchango mkubwa, wachezaji 16 wako huko. Ni kwa kiasi gani huo uzoefu wa kuwa kwenye timu ya taifa na imani unachangia kitu kwenye timu ya JKT Queens na itaenda kufanya vizuri kwa sababu hiyo?
Ya, asante sana, nashukuru. Uwepo wa wachezaji 16 katika timu ya Twiga Stars unakwenda kuchangia timu yetu kwenda kufanya vizuri kwa sababu zifuatazo. Kwanza, wachezaji hawa wameweza kukaa pamoja, lakini pia wameweza kushiriki na wale wachezaji wengine ambao ni Watanzania lakini wanacheza sehemu mbalimbali. Tunaona kuna mchezaji Aisha Masaka ni mchezaji mahiri kabisa, lakini kuna mchezaji Opa Clement, wako akina Singano, wako akina Enekia pamoja na kina Diana Lucas. Hawa wachezaji wanacheza nje, kwa hiyo waliweza kukaa pamoja na wameweza kutrain pamoja, na kiukweli kabisa kwa ushahidi ambao uko dhahiri ni kwamba timu yetu hii ya wanawake ya Twiga Stars iliweza kuitoa timu ya Ivory Coast katika mashindano ya kuwania kuingia AFCON. Waliweza kufungwa magoli mawili kule Ivory Coast, lakini waliporudi hapa nchini waliweza kuifunga ile timu magoli mawili na kwenda katika hatua ya mikwaju ya penalty na kuweza kuitoa timu ile, na sasa wanajiandaa kucheza na timu ya taifa ya Togo ambapo wakiitoa watakwenda kushiriki mashindano ya AFCON. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wachezaji wale wale wa JKT Queens ambao waliweza kushiriki katika kuitoa timu hiyo ya Ivory Coast, na hao hao wameweza kushiriki katika kuitoa timu ya taifa ya Botswana, ambayo timu ya taifa ya Botswana pia ina wachezaji watatu ambao wanachezea timu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa viwango ni wanalingana na hao wachezaji wengine, na niseme wako vizuri zaidi, na ndio maana wanaweza kuzitoa hizo timu nyingine. Kwa hiyo kwa uzoefu huo tunaamini kabisa kwamba JKT Queens wanakwenda kushindana na kwenda kulipigania kombe.